Aise, kumbe umesharejea.
Alafu nakuambia na habari njema. Nimempata mwanaume na imani huyo ndo nitatulia naye kwenye ndoa kwa sababu ana mali, ana gari, ana nyumba na ana simu macho matatu.
Kwa ana nyumba, ana na gari na simu anayo.
Macho matatu.
Sofia, mimi nishakwambia, yaani ukipata mwanaume, tafuta mwanaume ambaye hana kitu chochote, tafuta mwanaume ambaye hela zake zote ziko benki. Sasa huyo hapo, manake hela zake zote ameshazitumia kununua simu, kununua nyumba na kununua hivyo vitu vingine vyote. James hana chochote, hata simu hana, manake hela zake zote ziko wapi? Ziko benki. Sasa huyo mwanaume wako, manake ukifika pale utaanza kutaabika, utakula nini? Unapoteza muda wako. Ehe. Yaani nakuambia rafiki yako amekaa nje huko kwa muda mrefu sana, alikuwa akikusubiria. Afu unajua muda wenyewe wa lunch unajua karibu unapita sasa.
Alafu mimi ndo mara yangu ya kwanza kutolewa ranchi.
Alafu sasa mtu mwenyewe anaonekana ni mtu mwenye pesa nyingi sana. Yaani.
Sasa unajua mtu akiwa amekualika kwa ajili ya lunch, anakuwa ameshatenga fungu fulani kwa ajili yako. Sasa nakuambia hakikisha unarudi na kiroba cha unga, nyanya urudi nazo hata za 4,000 tu. Sofia, najua hautaniangusha.
Ndio.
Hakikisha kiroba cha unga kimeisha kabisa. Hakikisha unarudi nacho. Nitampigia mtu wa bajaji aje akusaidie kubeba mizigo.